We continue to make changes into people's lives. Thank you.
Ni mkurugenzi wa taasisi ya Taawanu Islamic Foundation Hajati Zahra Datan akishangilia na kuonyesha furaha baada ya kupokea tuzo ya heshima ya MTM nchini Uingereza ambazo hutolewa kila mwaka kwa watu binafsi, mashirika na taasisi. Bi Datan anapokea tuzo hiyo kwa niaba ya taasisi ya Taawanu Islamic Foundation ikijulikana kama tuzo ya heshima ya kimataifa, yani International Awards for Excellence, ambapo tuzo hiyo imetolewa ikiwa ni mara ya pili mutawalia, ikilenga kupongeza na kuthamini mchango mzuri utolewao na taasisi hiyo kwa jamii. Kijana mmoja mkazi wa Bukoba, kaskazini magharibi mwa Tanzania, ambapo tumempa jina la Jackson, amekuwa akitamani kuongezeka kiuchumi ili kusaidia familia yake na wengine wanaomzunguka, ambapo tamanio lake imekuwa ni malengo ambayo yameongezwa nguvu baada ya kupata msaada kutoka taasisi ya Taawanu Islamic Foundation. Jackson amewezeshwa kupatiwa pikipiki ya kufanya biashara ya usafirishaji maarufu kama bodaboda.
Kwa niaba ya bodaboda wenzangu wote ambao uliweza kutuwezesha kwa kutununulia pikipiki. Hii pikipiki imeweza kunipatia kiwanja, nimejenga nyumba na inanipa mahitaji ya kila siku. Mwenyezi Mungu akubariki Zahra, ulipotoa, Mungu akuongezee. Asante.
Maisha ya Jackson ni mfano na yanawakilisha maisha ya vijana wengine nchini Tanzania, huku ikiwa maoni yakiwa ni mseto kama bado ni muhimu kuweka malengo na kujibidisha kufikia malengo hayo mwaka unapoanza. Wapo wanaoamini ili ufanikiwe ni lazima kujiwekea malengo, huku wengine wakidai malengo yanachelewesha mafanikio. Kutotimia malengo kwa baadhi ya vijana kunawafanya wengi wao kutokuwa na utaratibu wa kupanga pindi mwaka unapoanza, na wengine wakasema elimu ndio urithi sahihi wa mtoto. Taasisi ya Taawanu Islamic Foundation imekuwa ikifanya vizuri katika uwanda huo, ambapo zaidi ya wanafunzi 43 wanasomeshwa kwa ufadhili wa taasisi hiyo. Elia Emmanuel Kunambi ni mwanafunzi na mkazi wa Morogoro nchini Tanzania. Anawakilisha kundi la vijana wengine wanaonufaika na ufadhili wakisaidiwa kimasomo na taasisi hiyo, ambapo anaeleza na kushukuru hatua iliyofikiwa na taasisi hiyo tangu ilipoamuliwa kusaidiwa.
Maandalizi ya chuoni yalikuwa yana gharama kidogo, hivyo nilikwama kuendelea mbele na maandalizi, lakini nashukuru kwa ajili ya taasisi ambayo imenisaidia kwa sehemu na imeniahidi kunisaidia kunifanikishia kuhusiana na masuala mazima ya maandalizi ya chuoni.
Katika changamoto za jamii ya sasa, vijana wanaeleza mambo mbalimbali yanayochangia kukwamisha malengo yao kutimia, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa ajira, mitaji, mifumo ya maisha, mila na desturi. Tuzo za MTM Awards hutolewa kila mwaka kwa watu, mashirika au taasisi ambazo hufanya vizuri na kuleta mchango chanya kwa jamii. Zoezi hilo hufanikishwa kwa kupigiwa kura na watu mbalimbali kutokea mataifa mengine. Mwandishi na msomaji wa makala haya, jina langu ni Is-haq Bossa, Taawanu Media.